Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, mahakama hii ambayo inapatikana mawasiliano jijini Dar es Salaam, kwa siku hii ya leo imeahirisha kesi namba 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu, na mpaka pale itakapoitishwa tena Septemba 24 ya mwaka 2021 siku ya Ijumaa. Kwa siku hii ya leo ilikuwa ni kwamba utetezi ulikuwa unaendelea kutolewa hapa mahakamani, ambapo shahidi namba 3 katika shauri dogo iliyofunguliwa alikuwa anaendelea kutoa ushahidi wake, na huyu anafahamika kama H Msemwa ambaye alipatikana katika kituo cha Central Police jijini Dar es Salaam, na ushahidi ambao aliuzungumza ni kuhusiana na namna gani ambavyo yeye aliweza kuwapokea Adam pamoja na Mohamed. Sasa baada ya kuwa wamefikishwa pale, akazungumza ni namna gani aliweza kuandikisha, na baada ya hapo mambo mengine yakaendelea ya kiusalama zaidi. Na kwa maana hiyo sasa mahakama imeamua kuahirisha kesi hiyo mpaka tarehe 24 Septemba mwaka 2021. Na kitu ambacho naweza kuzungumza hapa ni kwamba labda tu nikukumbushe kuhusiana na kesi ambayo inamkabili Mbowe ni kuhusiana na uhujumu uchumi pamoja na ugaidi, akiwa yeye pamoja na wenzake watatu. Mimi ni Kelvin Nyorobi na nyuma ya kamera ni Ulwe ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba masuala yote yanakwenda sawa sawa. Nikutakia wakati mwema.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.